Grace of life. It has been a long journey. I saw this day, it's a long day, but it has come. And I want to thank all who stood with me. Yeah, I'm very happy. I have nothing to say. My sweet, loving girl. Okay, I love her so much. She is my choice. And this day we are going to make vows on the altars. I want to promise her that everything will be okay. Yeah.
That is wonderful.
I'm fine. I thank God. I am Reverend Samson Matabu. I want to thank God for this day. It is 14th of December 2019. A long-awaited day for my dear son and a brother, Nicholas Ndiga. He is a born-again brother, and I want to thank God because he brought us together by the belief that we believe in Jesus, and our brotherhood has made us to even to making me and causing me to be together with him today to support him kuingia katika maisha haya ya ndoa. I am so grateful, in fact, for the choice of choosing me to be the best couple in his wedding. To me, it was a surprise.
Napenda kushukuru Mungu kwa wakati huu na kipindi hiki ambacho amenikirimia katika maisha yangu. Niliona ikiwa mbali sana, lakini sasa sahii natarajia ni masaa tu I'll be Mrs. Nicholas and I thank God because of that.
Kwa majina yangu naitwa Janet Maganga. Kwanza kabisa napenda kushukuru Mungu ni kwa ajili ya kipindi hiki kizuri ambacho amenipa, na hasa tena kushukuru ni kwa ajili ya watoto wetu hao Mary pamoja na mwenzake Nicholas. Ni heshima kuwa ametufanyia kutuchagua sisi, maana najua wako watu wengi ambao wangefaa kuwasimamia, lakini wametuheshimu sana, na langu ni kwamba nawatakia kila la heri. Mungu abariki ndoa yao na ikaweze kuwa ni ndoa ya kufana na ya kuigwa.
Asante mama.
Ukienda uende umtii mume wako Nicholas. Na vile ambacho sitaki, kile ambacho sitaki usahau ni kwamba kila wakati mume wako atakuwa ndiye kichwa. Chochote atakachokuwa anakuambia uwe mtiifu, umtii, umpende na uwe mnyenyekevu.
Asante mama.
Na ndoa yenu ikaweze kuwa ya baraka. Na ni ombi langu ya kwamba kila mtu akatamani ndoa hiyo ya Mary na ndoa ya Nicholas. Mungu amani akaweze kuwabariki mwanangu.
Asante mama. Asante sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Jennifer Mshai, Mama Kemeri. Ninapenda kumshukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu. Asante sana mwanangu kwa kazi njema Mungu ameanzisha kwako. Ninajua si kwa uweza wako, ila ni neema na kibali kutoka kwa Mungu. Napenda kukuhimiza kwamba mwanangu, ukienda huko uendako, mtunze mama yako, umpende, Umtunze zaidi, na zaidi ya yote siri zako na zijulikane na Mungu. Shida zako zote na zijulikane na Mungu, na Mungu ataweza kukubariki na kuombea baraka tele pamoja na mumewe Nicholas.
Asante Mungu hata ni kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ni siku ya kipekee. Sisi kama wanadamu Bwana tulikuwa tumeipanga na tena Bwana tumekuwa tukiombea na tumeingoja kwa hamu, lakini tunashukuru kwa ajili ya uaminifu wako, maana Bwana tumeishuhudia kwa macho yetu, tunakushukuru. Asante ni kwa ajili ya maisha ya mtoto wako Mary pamoja na mwenzake Nicholas ambao Bwana siku hii ya leo wataenda kuanza kurasa mpya katika maisha yao. Tunapenda Mungu kuwakabidhi kwako, na hata na sisi Mungu tukitoka katika milima hii ya Shigaro, Mungu tukielekea maeneo yale ya Voi, tunaomba Bwana ukatembee pamoja na sisi. Mungu vyombo ambavyo tutatumia Bwana kaendelee kuvitakasa. Ikikupendeza Mungu tukaweze kufika katika kwa masaa yanayofaa, tukaanze ibada yetu Mungu kwa masaa yanayofaa, na tena Mungu tunakualika hata katika ibada hiyo, Mungu kaendelee kuitamalaki na kuitawala. Hata utakapofika tamati na kilele cha harusi hii ya watoto wetu, Mungu taendelea kulisifu na kuliabudu jina lako. Napenda kuambia wengine ambao wanatoka mbali na karibu, Bwana kuja kushuhudia kazi ambazo Mungu anaenda kuanzisha katika maisha yao. Mungu tunawaombea ukawalete kwa mkono wako na Bwana ukawafikishe salama, na sifa na utukufu Mungu utakurudia wewe. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Mosmo, waeri. Sasa wafika na mwanya makima.
Kilambo cha deda ae, echo chibona. Kilambo cha deda ae, echo dava chibona. Kilambo cha deda ae, echo dava chibona.
Bye, ngoja nimwambie bye. Bye. Wape vizuri.
Bye.
Bye.
Mefeva.
Bye bye.
Isa mwana kijiji. Nilirusha jiwe likampata Mary.
Nilirusha jiwe likampata Mary.
Pole Mary.
Sikujua ni wewe.
Pole Mary.
Sikujua.
I'm Isaac Paul.
Sehemu zingine Mombasa, Nairobi, Voi na pembe zote nne za kaunti hii pamoja na nchi yote.
Feel very nice to be in this place today. Wish the bwana harusi na bibi harusi harusi njema sana.
Naomba tafadhali tuweze kuingia kanisani kwa sababu
Siku ya leo natumaini itakuwa siku ya baraka.
Sasa angalau nirudie fresh.
kanisa na sehemu zote za kaunti hii.
I'm Francis Nyambu.
Naomba tafadhali tuweze kuingia kwa sababu muda umekimbia sana.
I want to wish all the very best to our friend Nicholas and Madam Mary, and we wish them all the best in their life and whatever they are doing.
Na naelezwa kwamba baba askofu ashafika tayari, baba harusi washafika.
God bless them.
Kwa hivyo ni sisi tu tuingie ndani ya kanisa, tuketi, tutulie, tayari kukaribisha maharusi.
Moses here. Wish you all the best, Nick and Mary.
Kwa hiyo kwa hali tulipo, kwa heshima na
I'm Washington. I want to wish a very successful wedding to Mr.
harusi ndama hakuna jamani, harusi yetu kama iko we happy hakuloti.
and Mrs. Nick. Yeah.
Yeah, my name's Jonathan.
Mwangalie mwenzako, mwambie hapo jamani, mwambie we happy, we happy, na mwambie I'm beautiful.
I'd like to take this opportunity to wish my brother Nicholas all the best in his new life.
Okay.
Oh yes.
I here.
Alright, wale ambao wako tafadhali, kwa heshima naomba tuingie ndani, wale ambao wako tafadhali, kwa heshima naomba tuingie.
I wish you all the best in your marriages, and how I pray that the Lord who lives may give you strength and power to overcome the evil and each and every obstacle in your marriage.
Nafasi za kuketi kwa utaratibu tuliopewa na kanisa ni kwamba upande huu ni upande
Be blessed.
Amen.
wa bwana harusi, alafu upande huu ni upande wa wageni kutoka kwa upande wa bibi harusi.
Chris Nature nawatakia maharusi. Mungu naombea maharusi, Mungu awapatie hekima na maarifa ya kudumu katika ndoa.
Upande huu ni upande wa vigelegele kwa harusi, vigelegele kwa harusi jamani.
Si ndio mmesema ama?
I see. Watu wale wa tafadhali, watu kutoka Shigaro, watu kutoka Mombasa, naomba tafadhali tuingie ndani ya kanisa.
Mwenye anazirudia peke yake, si lazima yote. Kama mtu ajisikia anasema hataki, sawa? Usikuwe tense.
Nawatakia kila la heri.
Yeah.
I wish him all the best.
I wish you all the best.
I wish you all the best.
All the very best, man.
Wish you all the best.
Amen.
All the best.
Naitwa Sofia Kasichana na siku ya leo nafurahia sana kwa harusi ya Mary na Nicholas, na nawatakia maisha mema mahali ambapo wanaenda waishi kwa amani na upendo, na Mungu awabariki sana kwa ndoa yao, awape baraka ya watoto na Mungu tu awabariki tu. Asante.
Ah, dada. Bishop anaenda.
Hi, I'm Winnie Samba, and I'd like to wish Mary and Nikki a happy marriage and happy life. And I thank God for their life. Love you all.
Amen.
Hi, I'm Victoria. I'd like to wish Mary and Nikki a happy life.
Amen.
Keti pahali popote, kwa sababu leo ni siku kubwa, tunaunganisha familia mbili, jamii mbili. Alafu wale wote wa viti wameshaketi tu, nitaweza kuwasogeza tafadhali. Beautiful. Wa DJ, naomba DJ tafadhali ukae standby. Beautiful. DJ tafadhali, tukipata program tafadhali tunasema tafadhali. Wakishaingia basi bwana harusi na flowers na dimples na kufunga na kumzungumzia.
Ili tuweze kuanza ibada yetu. Mungu wetu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakaribisha uwepo wako mahali hapa St. Andrews kwa ajili ya harusi ya watoto wetu Nicholas na Mary. Bwana, tubariki tunapoanza hatua ya kuingia na kuanza ibada yetu. Mungu wetu uwe pamoja nasi na Roho wako atawale kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Wapigie harusi one time. Hey! Wapi vigelegele kwa Asha? Hey!
Harusi salama hadumu. Ni happy hapunoti. Watu wa Mombasa wengi ni happy hapunoti.
Tumekusanyika hapa miongoni pa Mwenyezi Mungu kushuhudia na kuwaunganisha katika ndoa mwanamume huyu na mwanamke huyu Nicholas pamoja na Mary katika ndoa yao. Basi tutoka hivi ili tuendelee kuombea baraka za Mungu ziwe juu yao sasa na miaka ijayo. Ndoa ni kipawa kutoka kwa Mungu na ni njia ya kupata neema. Mungu mwenyewe aliamuru ndoa ifanyike katika bustani ya Edeni, na aliwaumba wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa, na aliwaunganisha pamoja kwa maisha yao yote. Yesu Kristo alibariki jambo hili la muhimu katika maisha alipokubali mwaliko wa kwenda kwenye harusi kule Kana ya Galilaya, mahali ambapo alifanya muujiza wake wa kwanza. Ni kusudi la Mungu katika ndoa kwamba mume na mke watajiweka wakfu kila mmoja kwa mwenzake katika upendo, na kwa kufanya hivyo na kupatia kielelezo cha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Katika ndoa, mume na mke kila mmoja ni mali ya mwenzake, na wanajiaminisha kila mmoja kwa mwenzake kwa kiapo cha uaminifu, kupendana na kuheshimiana. Yawapasa wakaribiane na kutimiliziana mahitaji ya kila mmoja, mahitaji ya hisia na ya mwili. Ndoa hutoa nafasi ya kudhihirisha upendo halisi katika mume na mke. Ndoa hutoa mazingira ambapo watoto wanaweza kuzaliwa na kuelewa Kikristo na kumcha Bwana na kwa ustawi wa jamii kwa ujumla. Ndoa ni jambo la heshima na gharama yake isipuuzwe kamwe. Wale wote wanaoingia katika ndoa lazima waheshimiane na kila mmoja amlinde mwenzake kwa uaminifu na kwa upendo na kwa kumheshimu Mungu na kwa utukufu wa jina lake. Haya ndiyo maisha ambayo mwanamume huyu Nicholas na mwanamke huyu Mary wamekuja sasa ili waweze kuunganishwa. Sasa basi, iwapo kuna mtu miongoni mwetu awezaye kuonyesha sababu ya watu hawa wasiungamane katika ndoa yao kihalali, aseme sasa au anyamae kimya. Na yote yanapinga. Harusi oye! Tunayo ama hatuna? Basi naomba tukae tafadhali wale wengine. Hapa nakaribiana kupeana viapo vya ndoa, ni kwa sababu tumesikia ndoa ni jambo tukufu na si jambo la kufanyiwa mzaha. Hivyo basi, ninawaamuru mbele ya uso wa Mungu ambaye ni hakimu wa watu wote, na mbele yake yeye ambaye hakuna jambo linaweza kufichika, kwamba kati yenu ninyi wawili, kama mmoja wenu anazuiwa sababu yoyote ya kuwazuia msiungamanishwe kwa halali katika ndoa yenu, aseme sasa. Kwani jueni hakika ya kwamba wote walioungana kwa jinsi isivyoamriwa na neno la Mungu hawaungamanishwi na Mungu, wala ndoa yao si halali. Sasa tusikie Nicholas labda alibadilisha mawazo jana usiku.
Mimi Nicholas Ndiga natamka sina sababu yeyote ya kunizuia mimi na Mary Samba kuunganishwa katika ndoa takatifu.
Mimi Mary Samba natamka kwamba sina sababu yoyote ya kunizuia mimi na Nicholas Ndiga kuunganishwa katika ndoa takatifu.
Haya, Nicholas, nataka kukuuliza, je, uko tayari kumchukua mwanamke huyu Mary mkaungamanishwe kwa ndoa takatifu? Na je, utampenda, utamlinda na kumtunza Na kumfariji na kuachana na wengine wote na kukaa naye Mary hadi kifo kiwatenganishe?
Ndivyo nitakavyofanya.
Je, Mary, utamtwaa mwanamume huyu Nicholas awe mume wako kwa kuungamanishwa kwa viapo vya ndoa takatifu? Na je, utampenda, utamlinda, utamfariji na kumtunza na kumtii na kuachana na wengine wote na kukaa naye huyu Nicholas maadamu yote mnaishi?
Ndivyo nitakavyofanya.
Mwana mwabora bada.
Asante.
Baba boda mwabora bada. Wapi makofi na vigelegele? Haijatosha hiyo ingine, vigelegele.
Ni yeye. Mimi Harrington Nicholas Ndiga nakutwaa wewe Winnie Mary Samba kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu hivi leo na baadaye, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotenganisha kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Mimi Mary Samba Winnie nakutwaa wewe Nicholas Ndiga kuwa mume wangu wa ndoa, kuwa nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Makofi na vigelegele kwao.
Makofi mazuri kwa mtoto Joy.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ikupendeze kuzibariki pete hizi ziwe ishara daima ya upendo kati ya Nicholas na Mary, na kila wakati Bwana wanapoziona wakumbuke umoja wako Yesu Kristo na kanisa lako, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, sasa utaongoza. Chukua ya Mary. Ya Mary ni
Mimi Harrington Nicholas Ndiga nakupatia pete hii kama alama ya kufunga ndoa na wewe, na kwa msaada wa Mungu nitakupenda na kukuheshimu na kukushirikisha yote niliyo nayo sasa na yote nitakayopata baadaye katika siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Samba, nakupatia pete hii kama alama ya kufunga ndoa na wewe. Kwa msaada wa Mungu nitakupenda Na kukuheshimu na kukushirikisha yote niliyo nayo sasa na yote nitakayopata baadaye katika siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tunapokuwa na utulivu, kwa sababu Mary na Nicholas wamepeana yamini yao na kubadilishana pete wenyewe na kuonyeshana upendo huo, leo tunawatangaza kuwa mume na mke kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Walioungamanishwa na Mungu, Ee Mwenyezi Mungu mwanzilishi wa ndoa, makofi na vigelegele. Wimbo kidogo tafadhali, wanapokuja hapa kusonga kwa ajili ya maombi.
Ya kuwa pamoja katika ndoa. Hawa wawili wanahitaji upendo wenu, msaada na kutiwa moyo watakapokuwa wakijibidisha kuhifadhi heshima ya ndoa yao. Je, mnaahidi kuwa mtafanya bidii kuwasaidia ili waishi katika ahadi za ndoa yao?
Basi sehemu ya 14 tutapata maharusi waweze kufanya sala yao.
Ee Mungu Baba yetu, mwanzilishi wa ndoa, sisi tuna furaha kubwa siku hii ya ndoa yetu. Tusaidie kuishi pamoja kwa uaminifu, kwa usalama, tukizingatia nadhiri zetu tulizoweka leo. Uzuri wa siku hii usififie daima. Tutakapopitia katika vikwazo mbalimbali katika maisha yetu ya nyumbani, upendo, kutanguliza wengine uwe nguzo yetu, tukitafuta kila mmoja kumtakia mema mwenzake, tukifurahia uthabiti wetu na kuvumiliana katika unyonge wetu, tukiwa pamoja siku zote. Utujalie nguvu na faraja kutoka kwako tuweze kusaidiana. Utuongoze tunapoanza maisha haya mapya, kwani kwa hakika hatujui yaliyoko mbele yetu. Wewe ni kimbilio letu, unayetubeba katika mikono yako ya milele. Tunaomba uibariki ndoa yetu, ee Bwana, na utujalie miaka ya furaha na tuwezeshe kufika kwenye sherehe ya harusi ya mwanao kondoo kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana Mungu abariki ndoa yenu. Mwenyezi Mungu awajalie kupata watoto. Awajalie furaha na baraka. Upendo na msamaha viwe nguzo katika ndoa yenu. Muwe Wakristo hai na kushiriki kazi za kanisa. Mungu abariki kazi za mikono yenu. Mungu abariki mifugo yenu. Jalie mashamba yenu yatoe mazao mengi. Bwana Yesu Kristo awe kiongozi kwa nyumba yenu.
Mwenyezi Mungu uishie milele, kama ulivyombariki Isaki na Rebeka, na hawa watumishi wako tunawaleta kwako Mary na Nicholas, wabariki na kuwajalia yote yaliyo mema, wakinge na hatari zote za ibilisi shetani anayekuja kuharibu mambo yote mema, na wajalie uzima katika ndoa yao kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu sisi tunavyosamehe, usitutie katika majaribu, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Basi nitaomba sisi sote kanisa, sababu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao Nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele hivyo. Amen. Basi kaeni tafadhali, makofi na vigelegele.
St. Andrew's Bible. St. Andrews. Sasa Nicholas na Mary, sogeni karibu hapa. Nataka tuwakabidhi certificate hii ya Kenya inajulikana hapa kanisani na asante sana. Sasa Nicholas, hebu salimia watu kidogo. Kwanza salimia mke wako kwanza vizuri, msalamu ya mke na mume wake. Nicholas, wacha kuangalia, kumsalimia. Asante, asante Nicholas. Sasa Nicholas, tupatie nafasi usalimie watu, alafu mtambulishe mke wako kwa watu wote wajue huyu ni mke wako sasa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Harusi hoye! Tunayo ama hatuna jamani? Basi kuanzia sasa sitasema mengi, lakini my title has changed to officially Mr. Nicholas Ndhiga, mume wa mke mmoja Mary Winnie Sambo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Furaha yangu ni kubwa siku hii ya leo. Sina mengi ya kusema, lakini niliingia hapa nikiitwa Mary Samba Winnie, lakini kwa sasa ni Mary Samba Mary Ndhiga ama Mary Samba Winnie wa Nicholas Ndhiga.
Mzazi wake wa kiume salimie pia.
Amen. Basi kwa maharusi wetu ambao ndio wageni wetu wa heshima, Mr. and Mrs. Nicholas, Pamoja na Wakristo wote ambao wamekuja. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi jina langu naitwa Reverend Samson Mwingereza Mwatabu na nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Napenda kushukuru sana na pia kuendelea kuwapongeza Nicholas pamoja na Mary kwa kuendelea kuchagua kuwa wazazi wao katika ndoa. Nataka kusema congratulations, lakini tena pia pamoja na hivyo ndoa yetu inakuwa njema ya furaha, tukiendelea kumhusisha Mungu katika kila hali. Kwa hivyo nawatakieni heri mnapoanza maisha mema katika ndoa yenu. Mungu awabariki na kuendelea kuwainua. Asanteni sana. Nataka nimkaribishe pia mke wangu naye pia akaweze kusema jambo. Karibu my dear.
Harusi oye! Harusi oye! Wapi vigelegele basi? Basi kwa majina yangu ninaitwa Janet, ni mke wa mchungaji Mwatabu na niko na furaha kuu mchana leo. Ni kwa ajili ya heshima kuu ambayo watoto wetu hao Nicholas na Mary wametupa, na tena wametuheshimu sana. Wakaona ni vyema tuweze kuwa wazazi wao wa ndoa. Langu ni kuwaambia kwamba wakaweze kuwa mfano mwema na bora, ili kwamba watu wote wakatamani kuiga watoto wetu hawa Nicholas and Mary. Nawatakia kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu zikaweze kuandamana pamoja na ninyi. Mungu wa amani akaweze kuwabariki sana.
Tuimbe kwa chorus, nani anatuongoza nayo chorus? Alafu tujumuike sote tuje tucheze kabisa kwa ajili ya harusi ya Nicholas.
Basi furaha yetu kubwa ambayo ni hii ya leo. Wapi vigelegele? Basi kwa dakika chache tu, si ushuhuda, ni salamu. Wazazi wa pande zote mbili, kwa sababu nataka tu nikwambie.
Katika jina la Yesu. Na furaha kuu kwa sababu Mungu ameifanya siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha tena kwa sababu nimepata mtoto mwingine, nimezaa mapacha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mary, karibu nyumbani, uko huru, umekaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yote Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kuwa leo ametufikisha hapa nyote, na natumai Mungu pia amewalinda mpaka tumekutana siku ya leo. Asante sana kwa yote mliotufanyia na hasa upande wa kanisa na wote ambao mshiriki. Tunashukuru sana kwa yote. Kwa hivyo mimi tumetoa shukurani zaidi na baraka tunawapatia watoto wetu hawa.
Haya, makofi mazuri kwa wazazi wa jamaa waliokuwa kwa wao.
Yesu Kristo asifiwe. Harusi tunayo hatuna? Na Mungu atubariki. Mimi ni Mama Mary, Mary ni second born wangu, na Mungu aendelee kutubariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ni Donald Ngome. Mary ni mtoto wa ndugu yangu mdogo. Niko hapa kumwakilisha kwa sababu alituacha. Mbarikiwe.
Makofi mazuri.
Kwa majina ni Jack Maruga, na zaidi ya yote Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Yesu Kristo kwa kupata mapacha. Mimi ni last born wa dadangu, nimekuja naye lakini hasikii vizuri. Kwa hivyo mimi nimesimama badala ya yeye. Natoa shukrani zangu zote.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Dorothy Kiseu, nimeokoka na mpenda Bwana. Hata sijui niongee nini leo, nimehesabu baraka na ninaendelea kuhesabu tu, maana Bwana ameamua kubariki. Amebariki na uzima, amebariki na hawa wajukuu zangu. Nimefurahi, niko na baba karibu nyumbani. Nimepata mjukuu wangu wa kiume tena. Mary babake alikuwa ni last born wangu. Mungu akaona ni vyema kumchukua mapema, lakini Mungu atutolee kushukuru kwa yote. Hata leo nimeshukuru, hata sijahesabiki hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja abarikiwe ambaye amekuja kushuhudia ndoa.
Haya, makofi kwa wazee wa Mwambota na vigelegele. Asanteni sana. Wale wote ambao wametoka mahali Mary ametoka, hebu simameni tafadhali. Makofi na vigelegele kwao. Huo wakuwa Mungu akubariki sana. Hebu St. Andrews rejeni tafadhali. Wapi makofi na vigelegele kwa St. Andrews?
Mchungaji wa ACK Mwambota ili aje atusalimie kwa niaba ya mchungaji na kwa niaba ya kanisa la ACK.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi kwa heshima ya bwana harusi na bibi harusi, baba askofu, wachungaji walioko mahali hapa, wamama wachungaji na Wakristo wote, na wasalimu katika jina la Bwana. Basi kwa majina yangu naitwa Mama Gladwell Mwadime Mlambeni, na zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetoka mahali pale Mwambota, nimefuata kijana wangu, na tena huyu kijana ni kama mimi nimemlea, maana alikuwa nyumbani kwangu akiwa anasoma high school mpaka akamaliza, na hivyo nashukuru nimepata mkazamwana. Kwa hivyo karibu sana mami, uendelee kujisikia huru. Kwa kweli nayo furaha mchana wa leo kwa sababu nimeendelea kushuhudia harusi ya Mary pamoja na Nicholas. Mchungaji anawasalimia, ameshikwa na shughuli zingine kwa sababu ya Krismasi, lakini ametoa salamu zake, msipokee katika jina la Bwana. Wamwambota tuko ama tuko? Harusi tunayo ama hatuna? Wagote tuko ama tuko? Wagote mko wapi? Vigelegele basi. Mungu awabariki.
Harusi oye! Harusi oye! Basi nawasalimu kwa jina la Bwana. Jina langu naitwa Ibrahim Wazawa, nimeokoka na mpenda Yesu. Mungu, mimi People's Garden na kanisa hili.
Karibuni maharusi wetu, tuna furaha kubwa sana nafasi hii. Karibuni wapendwa ambao wameleta msichana kutoka Shiraro na wale ambao wametoka Mwambota, karibuni sana kwa kanisa hili. Kwa niaba ya Wakristo wote natoa salamu zao zipokee na Bwana.
Na maharusi wetu wa siku ya leo na sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo hatuna? Basi ni Mchungaji Priscilla wa Richard Mwonganga, Mama Richard Mwonganga. Kwa sababu nasema Mary pamoja na Nicholas, pongezi, Mungu aendelee kuwabariki sana.
Makofi kwa Mchungaji Constant. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikimalizia sehemu hii, na mimi napenda kushukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ametujalia. Asante sana Nicholas pamoja na Mary. Mungu jinsi ambavyo amewawezesha, tuna kila sababu ya kusema asante. Tumetembea na nyinyi katika safari hii, tunaamini yale yote ambayo tumeendelea kuwa pamoja na nyinyi tukishirikiana, Mungu ataendelea kuwasaidia na kuwawezesha. Tunawaombea na kuwatakia kila la heri katika ndoa yenu, na Mungu aendelee kuwabariki. Nimwite mke wangu ili aje atusalimie, alafu baadaye.
Harusi oye! Tunayo ama hatuna? Naitwa Mchungaji Gladys, kwa neema ya Mungu ni coordinator wa kina mama. Nataka nichukue nafasi hii kumpongeza msichana wangu Mary na kijana wangu Nicholas. Familia ya Msembiani ni mwachi anashughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kijana wetu Mary, Nicholas, karibu sana katika jamii yetu, na yale yote tumeendelea kuwafundisha, najua Mungu ataendelea kuwapa nguvu kwamba muendelee kutembea vizuri katika ndoa yenu na iendelee kunawiri. Mungu awabariki sana, ili akaweze kutusalimia.
Karibishe Baba Askofu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Harusi oye! Tunayo ama hatuna? Haya, tushangilie basi. Nashukuru Mungu sana kwa nafasi hii very special ya Mr. and Mrs. Nicholas. Ndiyo. Ama sivyo? Nashukuru kwa kuwa naamini kabisa walianzia mahali na Mungu akawapeleka mpaka wakawafikisha mahali hapa. Kuja kushuhudia hivi, kuna step ya kwanza ambayo walianza. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wamefikia mahali hapa, na nashukuru Mungu kwa kuwa walianza na Mungu, wakatembea na Mungu mpaka kiasi hiki ambapo wamekuja kanisani. That is a very good starting point. Na naomba kwamba mnapoendelea na ndoa yenu, basi mkatembee pamoja na Mungu vile mlivyo muinvolve siku ya kwanza na mkatembea throughout the process. Naomba kwamba muendelee kutembea na Mungu, na naamini alivyowalea tangu mlipozaliwa mpaka wakati huu, Mungu anao uwezo wa kuendelea kuwatunza na kulea ndoa yenu. Kwa hivyo muendelee kukaa chini ya miguu yake, mkinyenyekea miguuni pake, mkisameheana kwa kusameheana, mkipendana, manake hivyo ndivyo tulivyofunzwa na ndivyo ndivyo tutakavyoendelea kuwafunza, kwamba muendelee kupendana, muendelee kusameheana, na Mungu wa mbinguni atawajazia neema yake na mtaendelea kuona ndoa yenu ikiwa ya kuwa mfano. Naomba kwamba muifanye iwe very special. You are looking very special today. Nataka muendelee ku look very special throughout your marriage life, ili na wengine pia wanaotamani kuingia katika ndoa basi wakaone mfano mwema ambao mnaofanya. Mungu wa mbinguni awabariki. Pongezini, pongezi pia kwa Reverend and Mrs. Samson Mwatabu kwa kazi ambayo mmefanya, na wote wazazi ambao mmewalea na kuwatunza, mawifi, sote tuwe pamoja ili kuendelea kuhakikisha kwamba ndoa yao inafaulu. Asante sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
3 mstari ule wa 9 hadi 18. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 ifike ya 18. 19 kumradhi. Mwanzo mlango wa 3 aya ya 9 hadi 19. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia uuchi? Je, umekula ule matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitauweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utaponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na kwa uchungu utazaa, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika siku hiyo uliyotwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tight sana, lakini amepata nafasi kuja kaa pamoja nasi na familia ya Nicholas tuna kila sababu ya kusema asante. Asante sana Baba Askofu kwa kutenga muda kuja kaa pamoja na sisi. Karibu sana hapa SK St. Andrews. Sasa Bishop, kwa sababu ndio atakuwa mhubiri wetu siku hii ya leo, tutasimama sisi sote ili tuweze kupewa wimbo wa chorus na praise and adoration team na.
Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, asante. Jina lako liinuliwe sana kwa sababu una uwezo wote. Asante kwa ajili ya Nicholas na Mary na wazazi wao na marafiki na jamii yote. Sasa nena nasi na ndoa zetu kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Basi kaeni tafadhali. Na kwanza nataka kumpongeza sana Nicholas na Mary kwa tendo walilofanya siku ya leo. Heshima kubwa kwa jamii yao, heshima kwa kanisa kuja pamoja hadharani na kusema kutoka leo mimi ni mume na huyu ni mke wangu. Ni heshima kubwa, na wazazi najua wana furaha kubwa kwa sababu wamepewa heshima hiyo. Lakini pili, tunataka tuwapongeze, maana mmechukua hatua hiyo ya ujasiri, maana siku hizi watu wanaogopa sana, wanaogopa responsibility. Nikioa sasa nitapata pesa wapi za kumlea huyu mwanamke au kumlea huyu bwana?
Lakini ninyi mmechukua ujasiri mkubwa. Tatu, nataka kuwapongeza kwa kufika hapa wakati unaofaa. Mara nyingi tunangojea bibi harusi aje saa 1, masaa 2 hata 3. Wapigeni makofi hao watu kutoka Kigali. Lakini watu wa Momoda mmefanya vizuri, maana mmepanga mpango mzuri, ndio maana hawa watu wamefika mapema. Asanteni sana. Sasa tunataka tuzingatie neno la Mungu kwa kifupi. Siku ya harusi hatufanyi mahubiri marefu, tunafanya mafupi sana. Maana Nicholas na Mary huenda wasisikie neno lolote, maana kuna mahali wanafikiria. Leo fikira zao zimebadilika, hata ninasema malizeni haraka, kuna mahali tunataka kwenda. Kwanza leo hatutaki watu wengi, tunataka tukae wawili. Ya? Kwa hivyo lazima twende kwa ufupi. Sasa tunajua ndoa zimeathirika sana katika dunia nzima, na leo nataka kuhubiri mambo mawili peke yake. Mungu alisema, kwa sababu hiyo mwanamume ataacha wazazi wake mama na baba, na mwanamke ataacha wazazi wake mama na baba na kuambatana na mke wake. Hii haimaanishi kwamba Nicholas na Mary hamtawaheshimu wazazi wenu, lakini kutoka leo priority zenu zimebadilika. Yule alikuwa wa kwanza, sasa atakuwa wa pili. Nicholas, priority number 1 ni Mary. Na Mary, priority number 1 yako ni Nicholas. Usikubali kitu chochote kiingie kati kati yenu kiwe priority kubwa, maana tuko na mambo mengi yameingia kama priority. Sasa nataka nikuulize mfano. Kama Nicholas unazungumza na mke wako na unazungumza na yeye na ameshikilia simu na anaangalia WhatsApp inasema nini, hivi unaendelea kumzungumzia Nicholas, utafurahia, utasema bwana, inaonekana priority yake ni simu. Basi maliza na simu yako alafu ndio tuongee. Na kama kitu kingine kitaendelea kuingia kati, ndoa hiyo itakuwa na shida. Kwa hiyo priority number 1 ni huyo mwenzako. Na kama kuna watu wanakuja kuinterfere, please defend your priority. Wake bana, ngojeni. Na wengi, wanawake wengi na wanaume wengi wakiona wageni wanasema wageni wana maana zaidi kuliko huyu mke wako. Hata wanacheka zaidi na wageni, lakini hawana nafasi ya kucheka na mke wake. Na watu wengine wanasema ukisikia katika nyumba fulani watu wanacheka, ujue kuna mgeni. Maana wao peke yao walicheka wakati wa kufunga ndoa, lakini baada ya kufunga ndoa kicheko kikaisha. Sitaki kicheko chenu kiishe kesho, tunataka kiendelee. Na kama ndoa yenu itakuwa na hiyo priority, inatakana muifanyie kazi. Ndoa ya furaha ni kazi. Kwa hiyo Nicholas, umejitia katika kazi. Mary, umejiingiza katika kazi. Ili Nicholas usije ukasema huyu mke wangu sasa nimepata mtu wa kunisaidia kufua nguo na kunipikia. Hapana, hiyo sio kazi umeoa. Kupika mtapika nyote, kufua mtafua nyote. Yaani enzi za zamani ndio ilikuwa hivyo, lakini karne ya leo unasema you are a modern man. Sijui wanaume wangapi wanaamka asubuhi wanapikia wanawake wake zao chai asubuhi. Wanaume, kama hufanyi hivyo, you are living in the old century.
Mwezi huu wa Disemba amefulia mke wake nguo zake. Akamwambia mke wangu nimefua. Sema huko. Kama hujafanya hivyo, ujue uko katika stone age. Mwanaume modern anamwambia, "My darling, today I'm washing your clothes." Sasa wanawake wale wako katika stone age, maana wanawake wengine modern wanafikiria ati, oh, to be modern you stand for your right. Akizungumza na mimi nazungumza, akirusha na mimi narusha, akipokea na mimi napokea. Ukiwa unafanya hivyo usifikirie you're modern, you're stone age. A modern woman listen, anasikiza, "My darling, what are you saying? Unasema nini?" Kwa hivyo Mary, kama unataka uwe modern, learn to listen to your husband. Yeah, msikize. And not just listening, listening and understanding, gaining knowledge. Sasa hilo la kwanza. La pili na la mwisho, tumesomewa sura ya 3, tumeona mwanamke na mwanaume. Mwanaume anaulizwa na Mungu, umefanya nini? Umekula tunda lile nilikwambia usile. Huyu mwanaume anasemaje? Mungu, you gave me the wrong person. Ulimpatia mtu ambaye yeye anavunja sheria na akaniletea. Sasa mwanamke naye anauliza, na wewe umefanya nini? Anasema, hiki kiumbe ulichokiumba ndicho kimesababisha. Sasa hiyo tunaita blame transfer. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya blame transfer. You transfer your problems to the other. Badala ya kutinda matatizo yako, unaangalia wengine. Adam, mbona umefanya hivi? Badala ya kujiangalia yeye, anamwangalia yule mama. Sasa Nicholas na Mary, msiwe na tabia ya kwenda mkichukua chukua na kumega mega frustration huko nje na kuzileta nyumbani. Maana nyumba nyingi zimekuwa na stress kwa sababu watu wanachukua zingine wanazileta, wanatoa matatizo yao wanawapatia wengine. Nataka niwapatie mfano. Huu mfano mnaujua, labda nimeusema mara nyingi, lakini nataka kusema hapa. Unajua, you can frustrate, you can be frustrated, and then you transfer your frustration to another person, then another person, to another person, another person, to another person. Mpaka nchi yote inajaa frustration. But we could stop it by taking responsibility. Sasa kuna jamaa hapa ametoka kazini, amesumbuliwa sana na manager kwamba hafanyi kazi vizuri, na akiendelea hivyo atafutwa kazi, na anarudi nyumbani na matatizo. Hakuchukua responsibility ya kusema kwamba mimi sifanyi mambo vizuri, I'm going to change, nitabadilisha mwendo wangu. Anaenda nyumbani, anaingia na briefcase yake nyumbani, anakuta mke wake ameketi anasoma gazeti, anamuuliza, yaani mimi siku nzima nafanya kazi, nachoka, wewe unakaa unaweka miguu kwa coffee table unajienjoy hapa, chai iko wapi? Mama anatoka haraka, anaenda jikoni, alikuwa ametayarisha vizuri chai, ameifunika kitambaa kizuri, Analeta pamoja na vikombe vizuri na tray maridadi, analeta, anataka kumwekea jamaa, amekasirika, anamtwanga kofi, pa! Anamuuliza wakati wote mimi nangojea. Ha, tray inaanguka chini, vikombe vinapasuka na chai inaanguka pamoja na flask floor imeharibika. Mama anashangaa, shida gani hii? Amekuwa frustrated na ule mzee ambaye alikuwa frustrated huko kazini. Anatoka nje, anapitia huko kitchen, anamwona mtoto wake wa kike amefundishwa kushona vitambaa, ameketi hivi ana practice hayo mambo, maana anafanya home science huko shuleni. Anamwambia, wewe msichana, unaniangalia hivi tu, mimi natoka na babako na wewe unakaa hapa. Anamtandika kofi, pa! Msichana anashangaa, mama, kuna nini na wewe? Lakini nimefanya nini? Msichana anakimbia bedroom, anaenda kulia, analia, anasema ai, hata sielewi nini kinaendelea. Amekuwa frustrated na mama yake ambaye mama amekuwa frustrated na baba alikuwa frustrated huko kazini. Sasa ndugu yake wa kiume anafuata na dadake, anaenda kumwambia, kwani Ruth umefanya nini? Kwani mbona unalia? Anajaribu kumshika kichwa hivi, anamshika kidole na anauma. Kijana anakuwa frustrated. Nasema nataka kumsaidia dada yangu, sasa nimefanya nini na yeye? Anatoka amekasirika, kikombe anakibeba juu, anapitia kitchen, anaona kisu, anasema hii kitu nitaitumia. Anakuta paka anacheza cheza na makaratasi imekunjwa namna hii, anapiga hivi, anachukua hiyo kisu, anashika mkia, anakata mkia. Paka anakuwa frustrated. Anauliza, what is happening here? Ni nini imetokea? Paka anaruka juu na chini na uchungu, mkia umeenda. Mbwa naye amesimama huko nje, amelala kwa macho. Anarukia mbwa, anamtoa macho. Mbwa amekuwa frustrated, amekuwa frustrated, macho yametolewa na mbwa. Anaruka juu, anakutana na jogoo, anagonga kichwa, kimepasuliwa. Sasa you can imagine that chain of frustration. Nani alianza hiyo shida yote? Baba alianza toka huko kazini. Sasa Nicholas, you can collect frustrations from outside, ulete kwa mke wako, mke wako apeleke kwa watoto, watoto apeleke hata shuleni, shuleni watoto apatie mwalimu, mwalimu apatie principal, principal apeleke kwa wazazi, wazazi wamekuja meeting, principal ameleta hiyo frustration ambaye amepatiwa na mwalimu, mwalimu amepatiwa na mtoto, mtoto amepatiwa na wazazi, na nchi yote ikaharibika. Sasa Adam is not taking the responsibility. Ana transfer blame, malalamiko kwa mwingine. Labda mambo yangekuwa tofauti, kwa kweli yangekuwa tofauti kama Adam angesema, Baba Mungu wangu nisamehe, nimeona unyonge wangu. Nasikia kwamba wanaume wengi hawapendi kusema nisamehe. Mara nyingi watarusha kwa watoto au warushe kwa mama, na wamama wengi hawataki kusema nisamehe, maana wanafanya transfer of blame to another person. Hakuna siku mwanamke atakuwa perfect. Hakuna siku mwanaume atakuwa perfect. Nicholas, you're not marrying a perfect Mary. Mary, you're not marrying a perfect Nicholas. Perfection is not created, is made. Ni nyinyi mtatengeneza na watu waangalie waseme, lakini natamani kuwa kama hawa.
Lakini ni kazi umefanya. Don't blame her and don't blame him. Take responsibility. Yesu alikuwa na very balanced emotion. Watu walio na balanced emotion, they are positive in the midst of challenges. Adam angekuwa positive, nasema lakini mimi, what is wrong with myself? Kwa nini nimefanya hivi? Baada ya kusema kwa nini alifanya hivi. Ukiona tu mtu mmoja anaenda kwa padri kueleza juu ya ndoa yake, haendi kusema kwamba yeye ndio kisirani, anaenda kusema huyu sijui ni wangapi ambao wamejua unyonge wao, huyu nimemwoa na they are ready to deal with it. Au nataka muwe kama babu yenu Adam, anasema mimi sina unyonge, mimi sina makosa. Ukiona mwanaume anaacha mke wake, anasema I married a wrong person, enda uoe mwingine. That one will still be wrong. Lakini siri ni kujirudia na kusema, how can I become better for her? Unajua kioo kikiwa kichafu, wewe mwenyewe unajiona mchafu. Tunasikia kuna hadithi, bwana mmoja alioa mwanamke mzuri sana. Baada ya kumwoa wakahama kwenda kuishi kwa nyumba nyingine mpya, lakini kila mara huyu mwanamke akifua nguo, mwanaume anaangalia kwa kioo anasema, lakini mwanamke hajui kufua nguo, hizi nguo ni chafu sana, ni chafu. Akamwambia, I thought I married the right woman, but you don't know how to wash your clothes, zinakuwa chafu. Lakini mfanyikazi wao ndio alitatua hayo matatizo. Aliamka mapema kabla yule mama hajaenda kuanika nguo, akapangusa vioo vya nyumba kabisa vikawa visafi. Akasema, my darling, today you have changed. Leo umeosha nguo zimekuwa safi. Alafu yule mfanyikazi akasema, hapana, nilipangusa kioo asubuhi, ni kioo ulikuwa nakiona kichafu, ukafikiria nguo hapo nje ni chafu. Sasa nataka kukuambia Mary, hiki ni kioo chako. Utakiona kichafu kwa sababu moyo umekuwa mchafu, lakini Nicholas, utamuona Mary mchafu wakati moyo wako uko mchafu. Lakini ukikubali Yesu Kristo asafishe moyo wako, attitude yako inabadilika, utamuona tofauti. Fungeni macho kidogo, jaribu kufikiria priority yako iko wapi. Pili, fikiria, are you transferring blames to other people and not taking responsibility? Unangojea mtu mwingine asafishe kioo, au hata wewe unaweza kusafisha? Kwa nini unaona maisha yakiwa mabaya? Je, ni kwa sababu moyo wako hujatengeneza? Na utakubali uendelee hivyo? Jaribu kujiombea, mwambie Bwana, I will not blame, I will not transfer blame to other people. Sitakataa kuchukua hatua ya maisha yangu. Mwambie Bwana, msaidie, msaidie huyu kwao nyumbani. Kila mtu analaumu mwingine, badala ya kujiangalia mwenyewe kama Adamu. Amechukua ukoo wa Adamu na tabia yake.
Mwambie achukue tabia ya Yesu Kristo, mbali kuyachukua makosa ya watu wote mikononi mwake, ili ulimwengu usiwe na frustration kubwa. Naomba tusimame sote. Mwenyezi Mungu Baba, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili nyingi. Asante kwa sababu unatufundisha kuweka priority vizuri katika ndoa. Hata watoto wanapoingia, mali inapoingia, zisiharibu hiyo priority. Utusaidie Bwana, tusilaumu wengine, bali tujiangalie sisi wenyewe kama kioo. Utusafishe e Yesu, ili tuone dunia na macho ya ukamilifu kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Basi tunapenda kushukuru Mungu kwa neno lake. Asante sana Baba Askofu kwa ushauri huu ambao umetupa, si kwa Nicholas na Mary peke yao, lakini ni ushauri kwa wanandoa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us avoid blame game ili ndoa zetu ziweze kuendelea vizuri. Tutapewa wimbo wa kutoa matoleo yetu.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, pokea sadaka hizi zilizotolewa na wana wako, na tunakusihi Mungu mwema ukazipokee na kuzibariki na kuzitakasa na kuendelea kuwakumbuka wote ambao wamekutolea. Tunapoendelea kutumika na kufanya kazi katika nyumba yako, iwe kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa Nicholas ni mwenyekiti wa vijana hapa kanisani kwetu, na wazazi baba na mama wa vijana wako hapa. Mary ametoka ACK St. Mary's Wenyabangi, baba wa vijana yuko miongoni mwetu. Vicar Warden wa ACK St. Mary's Wenyabangi yuko katikati yetu. Sasa hawa wote ambao tumewataja, wana MC wahakikishe wamepata nafasi ya kusalimia hapo nje. Bwana asifiwe sana. Ili hapa tumalizie kwa sasa, na tupende kushukuru Mungu kwa umbali ambao ametufikisha hapa Voi. Watu wa mlimani, kuna baridi nyingi hapa kwetu, naona hata hatuna shida, hata unaweza vaa fulana tatu hapa, hakuna shida yoyote. Kwa hivyo tunaona hata watu wa Turkana na hawa Voi wataka kuongeza ingine hapa, kuna baridi kali sana. Kwa hivyo tunapenda kuwashukuru kwa ujio wenu. Mungu wa mbinguni aendelee kutubariki. Sasa tutapata matangazo kutoka kwa MC, lakini naomba kwamba tukitoka, sisi wachungaji ambao tuko hapa tutapiga picha ya kwanza hapo mbele, alafu baadaye tukimaliza, mama askofu pamoja na baba watafanya hivyo, alafu tutakuwa tumemaliza zoezi hili.
Kwa Baba Askofu, Mama Askofu, viongozi wa ibada, maharusi, mabibi na mabwana, harusi tunayo ama hatuna? Hebu geukia mwenzako mwambie I feel good. Mwambie so good. I love that. Basi naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza Nicholas na Mary, marafiki wetu wakubwa sana, tumetoka mbali Turkana mpaka hapa. Mungu ni mwema. Kwa majina naitwa Amos Saleh, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na leo pia nina bahati huwa naenda kwa MC harusi peke yangu, lakini leo mke wangu yuko hapa, naomba tu asimame anyoshe mkono, yale mengine nitamwongelea. Asante. Huyu ndio mke wangu, pamoja tumebarikiwa na mtoto mmoja anaitwa Ada. Pokeeni salamu zake, hajaweza kuja kwa sababu ako duty pahali, nimpatia kazi. Bwana Yesu asifiwe. So tukitoka hapa maharusi wataenda photo session. Wakati wanaenda reception itakuwa ni hapa. Kwa hivyo nitaomba wale ambao wanahusika tujipange kwa haraka ili tuweze kuwa na utaratibu mzuri. Vile mchungaji amesema, tutapiga picha ya wachungaji hapa, pale nje tutakuwa na brief photo session ili tujaribu kusave time Wakienda wakirudi maharusi, tukimaliza program basi tutapata nafasi ya kuweza kupiga picha, kuweza kusalimia wakati wa reception, lakini nipende kutambua uwepo wao ya kwamba wamewakilishwa, wamemfuata mmoja wao ambaye tulifanya nao kazi pamoja ama tulifanya naye kazi pamoja. Mungu awabariki sana.
Baadaye ndugu Saleh, tutakuita utuimbie wimbo mmoja, lakini uko nje, najua utakuimbia. Maana kama naongea vizuri pia naweza kuimba vizuri. Asante sana. Na Saleh utatuimbia ule wimbo unasema "What shall I render?" Kwa hivyo Saleh, jitayarishe tu polepole. Basi tusimame sote. Basi tutakapomaliza maombi, tuwape harusi watangulie mbele, wakifuatwa wakiongozwa na wale ushers, alafu wakifika mlangoni, basi tutapiga picha yetu, alafu tutaacha waweze kuendelea kupiga zile zingine.
Sasa brother ananiuliza tumepanga na nitumia text. Hebu ongea naye.
Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa wakati mwema umetupa wa harusi pamoja na watoto wetu hawa Nicholas na Mary. Asante kwa kipindi cha furaha tumekuwa nacho na ambacho tutaendelea nacho hata pale nje. Na sasa amani yako Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo yenu na nia zenu kwa kumpenda Mungu na mwanawe Yesu Kristo mkombozi wetu, na baraka ya Mungu Mwenyezi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu idumu ndani yenu na ndani ya ndoa zenu sasa na siku zote. Nasema asante kwa Mungu wangu.
Sema vipi?
Kuna
Wapi vigelegele kwa harusi? Wapi vigelegele kwa harusi?